Machifu. Jamani, hili jambo la machifu ni tatizo. Sijui tutafute lugha gani nzuri ya kushauri. Na nafikiri mzee wetu ameliweka vizuri sana. Haya, tuseme tatizo sio machifu. Yako maeneo huo uchifu ulishaondoka, haupo, tulishakubaliana. Uchifu ni ukoo wenu, una kiongozi wa ukoo, mnazungumza mambo yenu binafsi ya kifamilia. Leo serikali ikizungumza uchifu, na hawa nao wanasema jamani, nafikiri ifike wakati kiongozi wetu atambulike rasmi ili na yeye apate nafasi huko. Mwalimu Nyerere alikataa jambo hili. Uchifu kwa sababu gani? Unatusaidia nini? Kama taifa hili, sifa moja tunajisifu ni kwamba tuliondoka kwenye ukabila. Watoto wetu wa Tanzania, wananchi wetu wao ni kama vile wote si Waswahili, tunajua. Yaani Waswahili kwa maana tunazungumza Kiswahili, hata tukitazamana hatuwezi kuanza kuulizana. Ukienda Kenya wakitazamana wanajua huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mkamba, huyu ni Mluya, huyu ni Mmasai, huyu ni Mkalenjin. Na wakienda kwenye siasa wanajua mimi ni wa yule kwa sababu ndio natoka huko. Hapa sisi hatuna hiyo. Hatuna. Hata tukae tutazamane hapa huwezi jua huyu ni wa wapi huyu. Hamna. Lakini ukienda nchi nyingine huko ni tatizo kubwa. Nataka niwaambie siri moja. Mimi Rais Magufuli aliniuliza kabila yangu baada ya kuwa tumemaliza uchaguzi. Tena aliniuliza kiungwana sana. Akasema, sasa Pole Pole mdogo wangu, wewe kwenu wapi? Nikacheka kwanza, akasema, maswali yanatoka wapi tena jamani, tena mambo ya makabila. Alafu mimi nimeweka msimamo mmoja, sitaki wewe jifanye unajua mwenyewe, lakini mimi simtaji mtu yoyote kabila yangu. Hata wasaidizi wangu wale mimi hawatuzungumzi kabila yangu mimi. Hata familia yangu nawaambia nisikilize, kama kuna kitu mtaniudhi ni kuanza kuzungumza zungumza na watu kuhusu mimi kabila yangu nini. Kwa sababu mimi nimetokea kuwa na mahaba makubwa na nchi ya Tanzania. Mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Tanzania, asili yangu ya msingi ni Mtanzania. Sasa mimi nikwambie kabila yangu mimi inakusaidia nini wewe? Mfano. Hapo hizi kabila zitaondoka tutupende tusipende. Zanzibar hapo hakuna kabila, kwani walikuwa hawana kabila wale mwanzo? Tulimsikia rais alisema juzi kwamba Zanzibar kule hakuna kabila kama huku. Wote wanaitwa Wazanzibari tu. Labda ukisema huyu ni Makunduchi, huyu ni Mpemba, huyu sijui ni anatoka Paje, maeneo. Kwa nikasema kiongozi, lakini mimi nimejiwekea utaratibu, mimi sipendi kumwambia mtu kabila yangu kwa sababu ninaamini kabila hazitusaidii. Na nilisema hivi hivi. Akasema sawa, lakini mimi sinakuuliza kama kaka yako. Sasa alipopitiliza mimi nikasema basi sawa. Lakini nakwambia wewe tu mwenyekiti, nikasema nakwambia wewe tu. Lakini tumefanya kazi miaka 5. Labda mimi nilikuwa najua yeye kabila yake, but mimi sikutaka mtu yoyote ajue kabila yangu. Na watu wengi tumefanya kazi kwenye secretariat ya chama, hakuna mtu anajua kabila yangu mimi kabila gani. Ila mwenyewe tu aende huku kupita pita umbea wake tu mwenyewe umemshinda umbea kwenda kujitafutiza. Lakini mimi sasa uchifu unaanza kutuibulia zile hisia kwamba kumbe tunayo makabila. Hatukatai ukabila, so, usikatae asili yenu. Asili kitu gani bwana wewe, usiname mambo yako. Kwani hebu niambie, tukizungumzaga asili tunazungumziaga nini? Toa ushirikina, kuna kingine nini hapo? Maana msiende tusidanganye watu hapa. Mwalimu Nyerere ndo mimi wala mimi nisiweke kauli. Mwalimu Nyerere ndo kasema mnataka machifu ukabila, makabila ya nini? Mnataka kutambika? Mwalimu anasema hivyo. Sio mimi. Kwa kwenye makabila cha msingi sana sana sana. Oh, unajua kule kuna mambo ya mila. Mila wanasemaga mila, mila. Acha mambo hayo bwana wewe. Alafu mimi Mkristo kwa mfano, kwa imani yangu mimi. Kwa mambo ya mila kwangu sifuri, hakuna hapa. Kwa hiyo usiniambie oh sijui leo tunarudi sijui kuna taka kijiji tukalimie makaburi, tukalimie makaburi. Mimi sifanya samani, hii ni misamo yangu mwenyewe sasa. Hii sio sehemu ya mafunzo. Na kuelezeni tu kwa namna gani ambavyo Mimi naheshimu ndugu na jamaa. Kuna watu ni ndugu zangu wa damu na waheshimu kama binadamu, inaishia hapo. Na kuna watu ni ndugu zangu kama ninyi hapa, na waheshimu na kuwapenda, na naona nyinyi ndugu zangu zaidi kuliko ndugu zangu wa damu. Hasa ndugu zangu wa damu watanipeleka mimi wapi? Mfano, kwanza hakuna hata mmoja kiongozi hivi yupo kwenye, hakuna hata mmoja mfanyabiashara mkubwa, hakuna. Sasa ning'ang'ane tu na ndugu zangu wa damu. Haya sawa, alafu inakuwaje? Yaani tunafanya nini? Si bora ning'ang'ane na nyinyi hapa, tunazungumza mambo ya Tanzania, tunatoka wapi, tunaenda wapi. Na nilipokuwa nafanya kazi kwenye chama na serikali nilisema ndugu zangu wasije kwenye ofisini kwangu kupata huduma. Mkitaka tuende huko nyumbani, mama yangu anakaa Segerea. Kwa hiyo kama kuna matatizo unataka kuniona mimi ndugu yako, uende kwetu ukaeleze, jamani mimi nina shida, nataka fulani anisaidie, ili kule kwenye nyumba ya serikali nihudumie wasiokuwa ndugu zangu wa damu. Na kama kuna watu walikuwa wanafahamu, kuna siku moja akaja mjomba wangu Lumumba pale. Nimeingia mbele natazama hivi namkuta mjomba kabana pale naye. Nikamwambia mjomba, bwana samahani bwana. Sasa inabidi wewe nikutoe hapa, huwa nasikiliza wananchi tu na sio ndugu. Lakini kama una swala wewe tuwasiliane kupitia nyumbani. Ni utaratibu mimi nimejiwekea. Sasa unapoanza kuibua hizi sentiment za uchifu, na nasema kama hakuna wazee nchi hii watakaoliona hili jambo, mawe yataona jambo hili. Mimi nakushukuru sana mzee wetu, umelisema. Kama hakuna wazee wengine wataona hili jambo halina afya kwenye nchi yetu, mawe yatatuambia hii habari. Amesema vizuri, amemaliza yote. Yako makabila madogo, mnaita mkutano wa machifu ili tufanye nini? Au tunarudi kwenye kuomba mvua kutoka kwa machifu? Ni sawa labda. Unajua nchi yetu ina Wakristo na Waislamu. Hata mvua isipokuja tunaambiwaga jamani, Wakristo na Waislamu muombeni Mungu mvua ije. Sijawahi kusikia kiongozi wa serikali anasema pia na washirikina mtusaidie kuweka namna na mvua iongezeke. Kwa sababu tulivyofundishwa kwenye dini hizi mbili kubwa, kama mnaenda kuomba kwenye miti tutawajumlishaga wale. Ushawahi kuona kwenye shughuli ya kiserikali tunamuomba mtu anaabudu miti naye aje atoe ibada pale kabla ya shughuli ya kiserikali kuendelea? Tutaweka watu wa dini tu. Kwa sababu machifu wa nini? Halafu italeta mkanganyiko. Hawa machifu walishafutwa kisheria. Sasa tunapowarudisha tunapanda nini? Waanze kuchaguana maana yake. Kwa sababu machifu wote waliokuwepo wamerithirithi tu. Na nakwambia kwa ushahidi, hata chifu yule wa Mwalimu Nyerere Japhet Wanzagi hajachaguliwa. Ni ile ya ukoo kwamba alikuwa mtoto wa, alafu ikaendelea. Lakini pale kwa Wazanaki kuna vikabila vidogo vidogo sijui zaidi ya 7. Kwa maana yake na vile vidogo vidogo na vyenyewe vianze kutoa nini? Machifu wao. Alafu baadaye ndio tuchague federal chief wa Wazanaki. Yaani Wazanaki tu kakabila kadogo kana makabila madogo madogo 7. Halafu yule Wanzagi ndio yule wa pale juu na hawakumchagua. Haya nenda Kilimanjaro. Unasema Mareale ndio chifu wao? Hapana, wako wengi kule. Wengi kabisa. Alafu nao wafanye uchaguzi kwanza wampate, alafu baadaye wamtafute yule wa wote. Hivi ni tunaenda kwenye maendeleo kweli tunapiga hivi? Nenda Usukumani. Yaani huko nako ndio kuna utasema Wasukuma ni kabila moja. Kuna hivi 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 hivi, na wao watafutane wapate kule chini kwanza. Yaani ukisha trigger waanze kutafutana, tunarudi kwenye kabila nyuma. Hiki ndio tunataka kwenye nchi hii. Nchi kama Kenya yani imeharibika. Ni ukabila wa wazi. Ni hii ni ya kwetu, hiyo ni ya kwao, hiyo ni huku, hivi ni hivi, nikipanda napanda na watu wangu hivyo kwa mtindo huo. Tanzania tukirudi huko tena, yani ndio tunaanza huko miaka ya 60 mwanzoni.